Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: bunge la Somali lachagua spika mpya katika zoezi lililosheheni cheche, ikitoa nafasi kwa mchakato wa uchaguzi wa urais. Baadaye, Jamhuri ya Afrika ya Kati idhinisha rasmi matumizi sarafu ya Bitcoin. Alafu kisha tunatupia jicho hatua ya kupanda kwa bei ya mbolea duniani na athari yake kwa utoshelezi wa chakula Afrika. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Hujambo na karibu katika makala ya leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinus Mushigadi. Bunge la Kitaifa Somali hatimaye limemteua spika mpya, mojawapo ya hatua hitajika ikitoa nafasi kwa kura za urais kufanyika. Sheikh Adan Mohamed Nur anayeunga mkono upinzani alipata kura 163 na kumshinda Hassan Abdi Nur aliyepata kura 89. Nur sasa ataungana na Abdi Hashi ambaye alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Seneti siku ya Jumanne. Uchaguzi wa maspika ni hatua muhimu katika mchakato wa kufanikisha serikali mpya kabla ya makataa ya Mei 17, iwapo Somalia itaendelea kupokea msaada wa kifedha kutoka kwa shirika la kimataifa la IMF. Mpango wa sasa wa kifedha wa miaka mitatu ulio na thamani ya dola milioni 400 ni kati ya moja mpango ulioafikiwa kwa kupunguza deni la Somalia kwa asilimia 90. Awali nimezungumza na Ibrahim Aidid, mwanahabari wa BBC Monitoring. Nilianza kwa kumuuliza kama hatua ya sasa inaashiria iwapo Somali ipo tayari kuandaa uchaguzi. Tumsikize.
Uchaguzi ambao ulifanyika hiyo jana wa bunge la kitaifa ni ishara tosha kwamba Somalia kwa sasa ipo tayari kuandaa uchaguzi wa urais, na hilo huenda likafanyika katika kipindi cha wiki 2 zijazo, na Somalia itakuwa na rais, huenda itakuwa na rais katika kipindi hicho cha wiki 2.
Iwapo Somali haitaweza kufikia makataa ambayo alikuwa ametolewa na IMF, unahisi Somalia itajipata katika hali gani haswa kutokana na vigezo vile ambavyo IMF ilikuwa imetoa?
Huenda iwapo taifa la Somalia haitachagua rais kufikia tarehe 17 mwezi Mei mwaka huu wa 2022, baadhi ya hayo vitu muhimu kwa taifa la Somalia huenda yakahairishwa, na hili litakuwa na litasababisha taifa la Somalia kutoshindwa kutoa mshahara wa majeshi na maafisa wa polisi na hata wafanyikazi wa serikali ya taifa la Somalia na wale wa majimbo tano za taifa la Somalia.
Na kando na kuwafikia makataa ambayo yalikuwa yametolewa na IMF, unahisi nini ambacho kinafaa kifanyike ndani ya Somalia ili iweze kuweka mikakati hitajika ya kuweza kufufua uchumi wa Somalia?
Kwanza kwa sasa hakuna nidhamu ambayo ipo katika taifa la Somalia ambayo inawapa serikali kuu ya taifa la Somalia na zile za majimbo angalau kuweza kuwatoza wananchi wao ushuru na pia vile vile kutoza ushuru kwa bidhaa katika taifa hilo la Somalia. Na hili limekuwa katika taifa hilo la Somalia tangia mwaka 1991 wakati ambapo vita vya moja kwa moja katika taifa hilo la Somalia lilipotokea. Hilo ndilo litakuwa ni jambo ambalo litakuwa likipewa kipaumbele na serikali ambayo itachukua hatamu ya taifa la Somalia wakati rais mpya wa taifa hilo atakapochaguliwa, labda mapema mwezi ujao ama kabla ya mwezi Mei kuisha.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Jamhuri ya Afrika ya Kati imeidhinisha utumizi wa Bitcoin kama sarafu rasmi. Mswada utakaotoa mwongozo wa matumizi ya sarafu ya Bitcoin ulipitishwa kwa kauli moja na bunge wiki jana. Aidha, Jamhuri ya Afrika ya Kati ni taifa la kwanza kufanya hivyo Afrika na la pili duniani. Alafu bunge la Seneti nchini Nigeria limeasi malipo ya fidia kwa wateka nyara na badala yake kifungo cha jela cha angalau miaka 15 kwa kosa hilo. Aidha, bunge hilo pia liliidhinisha hukumu ya kifo kwa kosa la uhalifu na utekaji nyara iwapo mwathiriwa au waathiriwa watafariki.
Alafu jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imezipa Guinea na Burkina Faso muda zaidi wa kuwasilisha ratiba zao na jinsi watakavyorudisha utawala wa kiraia na uwepo wa serikali ya mpito. ECOWAS imekiri kupokea ombi la kuongeza muda zaidi kutoka kwa Burkina Faso na Guinea mtawalia. Umoja wa kikanda haukutoa makataa kumradhi mapya kwa nchi hizo mbili. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Tunatupia jicho hatua ya kupanda kwa bei ya mbolea duniani na athari yake kwa utoshelezi wa chakula Afrika. Tusonge mbele. Uhaba wa mbolea unaendelea kunakiliwa katika maeneo mengi duniani, haswa wakati huu ambapo msimu wa upanzi unapoendelea kukaribia. Uhaba huu unatokana na vita vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine, sawa na marufuku yaliyotolewa na Uchina ya uuzaji wa mbolea nje ya nchi. Soko la mbolea limekuwa likishuhudia ugumu, huku bei yake ikipanda kwa viwango vya juu katika miezi ya hivi karibuni. Sasa baadhi ya nchi duniani zimechukua hatua ya kutoa ruzuku kwa mbolea kama vile India ambaye imeidhinisha ruzuku ya dola bilioni 8. Mataifa mengine kama vile Tanzania ambapo takriban asilimia 92 ya wakulima wadogo wa kiasi kikubwa ambapo wanategemea mbolea inayoagizwa kutoka nje. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kudhibiti mbolea nchini Tanzania, Daktari Steven Ngailo, nikimnukuu, amesema tumeagiza tani milioni 297,934 za mbolea ambazo zitatumika katika kipindi cha upanzi cha mwaka 2021 na mwaka 2022. Hii ina maana kuwa bei ya vyakula itapanda kama shirika la kitaifa kuhusu chakula FAO linavyokadiria. Bei ya mbolea huchangia asilimia 89 kumradhi 85 ya bei ya vyakula duniani. Sasa kukabili hali, tajiri zaidi mmoja wa bara la Afrika, bilionea huyu Aliko Dangote amefungua kiwanda cha mbolea cha dola bilioni 2.5 nchini Nigeria. Kupata taswira kamili, tumeuliza mkulima mmoja kutoka Tanzania kama kupanda kwa bei ya mbolea kumeathiri kivipi kilimo chake. Tumsikize.
Mwanzoni tulikuwa tunanunua mfuko wa mbolea wa kilo 50 kwa shilingi 50,000, ikipanda sana 55. Lakini kwa bei elekezi ya sasa inafika mpaka 120,000, 130,000 kulingana na upatikanaji wa mfanyabiashara mwenyewe. Kwa hiyo gharama zile zimepanda mara mbili ya awali. Njia mbadala tuliotumia, tumetumia mbolea nyingi za maji, za majani kwenye kupiga zile foliar fertilizer ndizo tulizotumia. Na kwa wakati wa kuotesha mara nyingine unalazimika kutumia mbolea ya kuku.
Naam, kupanda kwa bei ya mbolea duniani kunatarajiwa kuongeza changamoto za utoshelezi wa chakula Afrika, ambapo mamilioni ya watu wanakodolea macho uhaba mkubwa wa chakula. Mwanahabari wa BBC Sarah Adam alikuwa nchini Tanzania na kutuandalia taarifa ifuatayo. Tazama.
Inakadiriwa kwamba Afrika ina kiwango cha chini zaidi cha matumizi ya mbolea duniani, ikiwa na matumizi ya kilo 12 kwa kila hekari dhidi ya wastani wa kimataifa wa kilo 110 za mbolea kwa hekari. Je, hali hii inaweza suluhishwa vipi? Losim Lazaro ambaye ni mkulima wa nyanya anatumia takriban kilo 1250 za mbolea katika shamba lake kwa msimu.
Gharama za mbolea zimepanda sana. Tulikuwa tunanunua mbolea kilo 50, mfano mbolea ya urea kama kwa gharama kama dola 25, lakini kwa sasa mfuko huo mmoja wa urea bei imepanda karibu, nafikiri ni sasa ni karibu dola 48 kwa mfuko mmoja kilo 50. Kwa hiyo gharama hata za uzalishaji zimeongezeka kwa sababu tunatumia hela nyingi zaidi kwenye kununua mbolea kwa ajili ya kuzalisha mimea yetu. Kama malengo yako ilikuwa ni upate box 1000, basi unaweza usifikie ile malengo upate box 1000 ukapata box 600 500. Na gharama ambazo umeingia kununua ile mbolea imekuwa tena ni mara mbili ya bei ambayo ulikuwa ungenunua hapo nyuma. Lakini bei ya mauzo yetu sokoni haijaongezeka mara mbili, bei ni zile zile. Kwa hiyo sasa kama tulikuwa tunaingia gharama kubwa ya kuzalisha shambani na sokoni gharama sokoni kwenye mauzo bei ni zile zile. Angalau bei ingekuwa na sokoni imepanda mara mbili, ingekuwa inatulipa vizuri pia sisi wakulima.
Kampuni ya mbolea ya Minjingu ni maalumu katika uzalishaji, upakiaji na usambazaji wa mbolea nchini Tanzania. Kampuni hii kwa sasa inazalisha asilimia 30 tu ya uwezo wake wa mwaka ambao ni tani 100,000, lakini kutokana na hitaji kubwa la sasa, kampuni hiyo imelazimika kuongeza bei ya mbolea.
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo hapa ni kwamba mzalishaji wa ndani lazima aangaliwe kwa jicho la kipekee. Maanake huku kwetu mzalishaji wa ndani huwezi kumlinganisha na yule anayeagiza mbolea ambaye ni trader. Yeye anaagiza tu, lakini yule ana ahueni, halipi kodi za kuingiza, halipi vati, lakini mimi huku ninalipa kodi zote hizi, bado nina mzigo mkubwa. Kwa hiyo hizi zingekuwa zimefanywa na usawa, wazalishaji wa ndani wangepata fursa kubwa na bei za mbolea bado zingeshuka zaidi.
Lakini kuna matumaini katika sekta hii. Tajiri tajika kutoka Nigeria Aliko Dangote anafungua kiwanda cha mbolea cha dola bilioni 2.5 nchini Nigeria.
Today we have actually made Nigeria to be the biggest exporter of urea in the entire
Leo tumeifanya Nigeria kuwa msafirishaji mkuu wa urea katika bara zima la Afrika. Bei zimepanda karibu kote ulimwenguni, sio Nigeria pekee, lakini kwa mbinu sahihi na uwekezaji sahihi wa mbolea, mavuno yako yatakuwa vizuri.
Well, it has a lot of effect. First of all, you can get, but with the right techniques, with the right application of fertilizer, your yield will grow automatically, and then you make more money.
Halafu unajua utapata pesa zaidi.
Bodi ya Twitter imekubali ombi la mtu tajiri zaidi Elon Musk kuinunua. Atalipa dola bilioni 44 kununua mtandao huu wa kijamii na ana mipango ya kulegeza baadhi ya masharti ya kutuma ujumbe katika mtandao huo.
Elon Musk ana tabia kutuma ujumbe usioeleweka kwa urahisi, lakini hakuna lolote ambalo lilificha hisia zake kufuatia habari kwamba Twitter imelikubali ombi lake. Lakini watu katika eneo hili la Silicon Valley wameshangazwa na hili. Mtu tajiri zaidi duniani sasa ni mmiliki wa kati ya mitandao ya kijamii yenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Twitter sio mtandao wa kijamii unaotumiwa zaidi duniani, lakini ni kati ya mitandao yenye ushawishi mkubwa zaidi. Viongozi duniani kama Joe Biden, Narendra Modi, Emmanuel Macron na Boris Johnson wote huutumia. Lakini baadhi wanahisia Twitter huzima uhuru wa kutoa maoni, ikiwemo marufuku ya maisha dhidi ya Donald Trump, sauti ya rais aliyekuwa madarakani, ikizimwa na kampuni ya teknolojia. Bwana Musk sasa itabidi kupambana na wale wanaozua njama na wanaoeneza kampeni za uongo na chuki. Hatari ni kwamba Twitter bila kudhibitiwa huenda ikawa hatari.
Hi everyone.
Msemaji wa Joe Biden anasema rais anataka udhibiti zaidi, sio kupunguza masharti.
No matter who owns or runs Twitter, the president has long been concerned about the power of large social media platforms, what they have, that power they have over our everyday lives, has long argued that tech platforms must be held accountable for the harms they cause.
Pasipo kujali mmiliki wa Twitter, rais kwa muda amekuwa na wasiwasi kuhusiana na makampuni makubwa ya mitandao ya kijamii, mamlaka yao makubwa kuhusiana na maisha yetu ya kila siku.
Large social media platforms, what they have, that power they have over our everyday lives, has long argued that tech platforms must be held accountable for the harms they cause.
Anasema inafaa makampuni hayo ya mitandao yawajibishwe kwa athari na uharibifu unaojitokeza katika maisha yetu.
Lakini kwa sasa Elon Musk yumo katika kushangilia. Twitter sasa ni mtandao wake wa kuchezea. Yeye bila kupingwa ndiye mfalme wa Twitter.
Naam, tukionana itakuwa tumejaliwa. Hadi wakati mwingine, ni TLM.